Naam, hali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online? Wakati mwingine mzuri napokaribisha studio, mada ambayo tunakwenda kujadili leo ni kuhusu kukamatwa kwa meneja wa Diamond Platnumz Hamisi Tale almaarufu Babu Tale kwa kesi ya madai ya shilingi milioni 250 ambayo inamkabili. Jina langu naitwa Aziza Shim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Evan Stambuli. Stambuli. Tumeshuhudia kukiwa kuna sarakasi nyingi kuhusu kesi ya Babu Tale kwa sababu awali alikamatwa, kesi ikaenda mahakamani. Baada ya hapo tukasikia kwamba mahakama imetoa hukumu kwamba Babu Tale anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 250 kwa huyu Sheikh Mbonde. Lakini baada ya hapo tunasikia tena Babu Tale amekamatwa tena, na hivi tunavyozungumza Babu Tale yuko nyuma ya nondo. Unaweza ukatueleza kesi ya msingi ni nini hasa?
Kesi ya msingi ya Babu Tale ni kwamba alikuwa anadaiwa na huyu mzee, huyu Shehe Mbonde, kwamba alirudufu CD zake za kaswida pamoja na mawaidha na akawa anaziuza. Sasa alipobaini vile, huyu mzee, huyu shehe, ikabidi aende mahakamani kudai haki yake kwamba huyu bwana amerudufu kaswida zangu na mawaidha bila ridhaa yangu. Kwa hiyo kesi ikaunguruma na Babu Tale akapatikana na hatia na mahakama ikamwamuru amlipe huyu shehe shilingi milioni 250. Sasa baada ya pale mahakama baada ya kutoa hukumu ile ikawaachia kwamba wakalipane huko nje. Sasa inavyoelekea ni kwamba Babu Tale hakumlipa huyu bwana, huyu shehe. Kwa hiyo shehe ikabidi arudi tena mahakamani kuiambia mahakama kwamba bwana, ile hukumu mliotoa kwamba huyu bwana nilipe kiasi hiki cha pesa hajalipa hata senti 5. Kwa hiyo pale sasa mahakama inakuwa na uamuzi mwingine. Na kama kawaida, ukishafika mahakamani kama hivyo leo mnapewa dakika ya kufanya mediation. Mediation ni kwamba makubaliano. Kwa hiyo nasikia leo kwa mujibu wa waandishi ambao walikwenda kule, walipewa mediation, wakafanya mediation, wakajadili kama wanaweza suluhu wenyewe, lakini walikaa kwa dakika 24 na suluhu haikupatikana.
Kutafuta suluhu.
Sasa suluhu inapokosekana kama vile, mahakama inakuwa haina njia isipokuwa inakuamuru tu wewe mdaiwa kwamba maadamu hukumlipa kama ambavyo tulihukumu, inabidi tukupeleke jela. Lakini na watu wengi, labda watazamaji niwaambie kwamba wengi wanasema kwamba kesi ya madai haufungwi. Kesi ya madai unafungwa, na isipokuwa tofauti yake na mfungwa yule wa kawaida ambaye anafungwa na serikali na jamhuri ni kwamba mfungwa huyu wa madai inabidi awe analipiwa gharama na yule anayemfunga, yani yule mdai. Kwa hiyo hii leo ingekuwepo yule msajili ambaye alimhukumu angekuwepo leo, tungesikia mengine, tungeweza kusikia kwamba labda Shehe Mbonde ameshalipa kiasi kinachotakiwa kule magereza ili Babu Tale aende kuitumikia adhabu yake jela. Na sio kwamba unapotumikia adhabu yako jela ndio deni linaisha, deni liko pale pale. Kwa hiyo ukishatumikia jela kule, sijui wangesema kipindi gani atakaa, lakini ukirudi kule unaambiwa umlipe yule mtu lile deni lake.
Sasa kama hali ikienda hivi, kwanza kesi imeahirishwa lakini haijatajwa kwamba itakuja kusomwa lini, kitu ambacho sidhani kama ni kawaida. Unaweza ukatueleza kwa nini kesi imeahirishwa lakini haijatajwa kwamba tarehe ya kuja kusomwa tena itakuwa ni lini?
Mara nyingi kesi za madai sio lazima kutaja lini kesi itarudi tena, lakini judge au msajili ambaye anaiendesha ile kesi, faili lake atalikuta pale, atakuta kwamba imeahirishwa na kuna blank, yani hakuna tarehe ya kurudi. Kwa hiyo jaji yule au msajili wa mahakama anawasiliana na mawakili wenu. Kwa hiyo mawakili wenu wataambiwa lini mrudi tena mahakamani, kwa sababu bahati nzuri wote wana mawakili, na hata kama angekuwa hana wakili, Shehe Mbonde angekuwa hana wakili, hata Babu Tale angekuwa hana wakili, kwa sababu mna address ziko pale. Mahakama inafanya juu chini, mtajulishwa tu kwamba tarehe fulani mnatakiwa mahakamani kwa ajili ya ile kesi yenu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Sasa ukitazama Stambuli, unafikiri nini itakuwa hatima ya Babu Tale? Kwa sababu kama mahakama ilimwamuru alipe akashindwa kutekeleza wajibu huu, Mahakama pia ikatoa nafasi ya yeye na mtu anayemdai kupata muda wa kujadiliana, imeshindikana pia. Unafikiri nini itakuwa hatima yake?
Kwa kusema kweli pale hatima yake ni mambo mawili. Lile la tatu itakuwa kesha chelewa kwa sababu jambo la kwanza ilikuwa ni akate rufaa. Lakini kipindi cha rufaa mimi ninavyojua ni ndani ya mwezi mmoja hivi. Sasa kama ndani ya mwezi mmoja hakukata rufaa, imeshapita, imesha expire. Kwa hiyo jambo la pili ambalo anatakiwa alifanye ni kumlipa yule mzee na milioni 250. Ninavyojua kwamba hata kwa installment, yani kwa mafungu mafungu inakuwa inaruhusiwa. Mahakama huwa inaruhusu, nimeshashuhudia watu wengi wakifanya hivyo. Lakini la tatu vikishindikana hilo pia, basi ndio hivyo atapelekwa kwenye gereza la Ukonga kutumikia kifungo kwa gharama za yule aliyemshtaki Shehe Mbonde, lakini pia itakuwa deni halijafutwa. Yaani hiyo ni adhabu tu kwamba kwa nini tulikubaliana hivi mahakamani. Yaani ni adhabu ambayo mahakama inakupa wewe kukuadabisha kwa sababu unaonekana kama unaidharau vile mahakama, kwa sababu kama kungekuwa na tatizo angesema, lakini hakusema. Kwa hiyo mahakama ikaamini kwamba atamlipa. Sasa inapokuja kesho yake tena yule mlalamikaji anasema hajanilipa wala hajafanya chochote, ndio maana mahakama inamwambia yule mlalamikaji kwamba una uwezo wa kumpeleka huyu gerezani ili tumwadabishe kidogo, anasema nayo, basi unapelekwa kule.
Asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa mjadala wetu. Bila shaka umeelewa vizuri kesi ya msingi inayomkabili Babu Tale na nini kitatokea endapo wakishindwa kufikia muafaka. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwake Felix Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.